Moto wa mlima Kilimanjaro tayari umeshazimwa na hali ni shwari kabisa. Niwatoe wasiwasi kwa hilo. Na tukija hapa Morogoro, nimefika hapa kwa ajili ya ukaguzi wa ofisi za zimamoto pamoja na vitendea kazi. Hali niloikuta hali si mbaya, pamoja na kwamba pana changamoto za hapa na pale. Moja ya changamoto niloiona ni uhaba wa magari ya kuzima moto. Mkoa wa Morogoro ni mkubwa na unahitaji magari mengi. Sasa hili la uhaba wa magari, naomba nilielezee kuwa sasa hivi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji limeingia mkataba na shirika la Nyumbu linalomilikiwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania kwa ajili ya utengenezaji wa magari ya kuzima moto. Kwa hiyo magari hayo yatakapoanza kutoka, yatakapokamilika, kwa kiasi fulani itapunguza changamoto ya uhaba wa magari, japo si kwa mara moja, lakini tutaendelea hivyo kupunguza tatizo hilo taratibu. Yapo malalamiko ya wananchi kwamba jeshi la zimamoto wakati mwingine tunachelewa kufika kwenye matukio, lakini zipo sababu. Moja ya sababu utakuta kwamba jeshi la zimamoto halijulishwi kwa wakati. Sasa tusipojulishwa kwa wakati, na sisi tutachelewa kufika kwenye tukio. Kwa hiyo tunaomba tujulishwe kwa wakati. Lakini ipo sababu nyingine, ubovu wa miundombinu kufika kwenye tukio, nayo pia ni sababu inaweza ikatufanya tuchelewe kufika kwenye tukio, lakini si lengo letu tuchelewe kufika kwenye matukio ya majanga au janga lolote linalohusiana na moto. Naomba nielezee majanga ya moto kwenye mashule. Nashukuru Morogoro hatujapata matukio ya aina hiyo. Sasa nianze kwa kuomba na Morogoro kwamba na sisi tusije tukaingia kwenye matukio kama hayo. Wamiliki wa shule wote wahakikishe kwamba shule zao zimekaguliwa, zikaguliwe na jeshi la zimamoto, zifanyiwe ukaguzi wa kinga na tahadhari ya moto. Hiyo itasaidia sana. Naomba nieleze kwamba sasa hivi kuna kikosi kazi kimeundwa ambacho kinafuatilia matukio hayo, na muda si mrefu taarifa itakuwa wazi, Watanzania wote watajua hali ikoje katika matukio hayo. Lakini vile vile juhudi zinaendelea kwenye vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha kwamba matukio hayo yanakoma kabisa.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.